Mashabiki wa soka jijini hapa wanamzungumzia zaidi uwepo wa Bernard Morrison na Chris Mugalu kwenye kikosi cha Simba kitakachovaa AS Vita Ijumaa saa 3 kamili usiku. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV na hii ni Talent Sport pia unaweza kuita hivyo. Kama bado huja subscribe, fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu bwana. Unaambiwa Morrison Mugalu gumzo kila kona, na ni kwamba mashabiki wa soka jijini Dar es Salaam wanaozungumzia zaidi uwepo wa Bernard Morrison na Chris Mugalu kwenye kikosi cha Simba kitakachovaa AS Vita Ijumaa saa 3 usiku. Simba imetua Kinshasa na wachezaji 27 ili kujiweka tayari kwa lolote linaloweza kutokea, hata kama baadhi yao watakumbana na mizengo ya ugonjwa wa corona. Kwa mujibu wa mchambuzi na mtangazaji mahiri wa michezo kwenye redio maarufu ya Top Congo FM, Jonovic Mbowa, wachezaji hao wawili ndio wanaosemwa sana na wanapewa nafasi kubwa ya kusumbua kwa vile wanaelewa vizuri DR Congo na aina ya soka la mambo na mambo ya ndani na nje ya uwanja. Alisema Morrison kama akiongeza umakini kwenye kufunga ndiye anayeweza kuwa na madhara zaidi ndani ya na katika mechi hiyo kwa vile wanamjua. Mugalu ni mchezaji mzuri na isitoshe ni Mkongo, anaelewa mambo mengi ya hapa kwa vile alicheza na sana FC Lupopo ya Lubumbashi uwanja na uwanja na anawajua sana Vita, anasumbua, alisema. Lakini pia Morrison ni Mghana lakini amecheza hapa sana, anajua ujanja wote, ndio maana wanamhofia. Alicheza AS Vita, baadaye akaenda Motema Pembe, ni mchezaji msumbufu sana na wanamjua. Hivyo akiongeza umakini ama akiongeza makali yake kidogo tu, ana uwezo wa kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Morrison anaujua sana uwanja wa Martyrs ambako ni hii mechi itapigwa. Kwa hicho ama kwa hiyo itakuwa faida kubwa sana kwake kuamua huu mchezo, ingawa sijajua kiwango chake kitakuwaje siku hiyo, aliongeza Jonovic ambaye ni mmoja wa wachambuzi wanaoheshimika sana zaidi Kinshasa kutokana na ukubwa wa kituo chao. Kuhusu AS Vita alisema wanaendelea kujinoa ingawa baadhi ya wachezaji waliokuwa kwenye timu ya taifa wamechelewa kujiunga na wenzao kambini, ila bado anawapa nafasi ya kufanya vizuri haswa kwa kuangalia rekodi zao za ligi ya ndani na kimataifa katika uwanja huo. Lakini anasema wakati huo huo wekundu wa Msimbazi itakosa nyota wake watatu kwenye mchezo huo wa Ijumaa, John Bocco na jeraha la goti, huku Perfect Chikwende ambaye alichezea FC Platinum kwenye mchezo wa awali wa michuano hiyo ya David Kameta Duchu akiwa na majukumu ya timu ya taifa nchini ya miaka 20 inayokwenda kwenye fainali za AFCON chini ya miaka 20 za nchini Mauritania kuanzia mwezi huu. Bwana, hii ni Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia kutana na notification. Kama bado hujafanya hivyo, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tana notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote masaa 24 na ikiwa ni siku 7 za wiki. Nikutakie tu utazamaji wa vipindi vyetu vingine, niseme pia kwa heri.